Tuweze kuona sekta ya barabara jinsi ilivyokuwa na mafanikio kabla ya uhuru na baada ya uhuru. Mtandao wa barabara kabla ya uhuru tulikuwa tuna barabara za lami kilomita 1.55, barabara za changarawe kilomita 39, barabara za udongo kilomita 61.4, ikifanya jumla ya mtandao wa barabara kuwa kilomita 101.99. Wakati huo tulikuwa tuna madaraja sita tu. Kwa sasa hivi ninavyozungumza, barabara za lami tuna kilomita 22.135, barabara za changarawe kilomita 282.14, pamoja na barabara za udongo kilomita 295.927, ikifanya mtandao wa barabara unaohudumiwa na TARURA wilaya ya Hai kuwa kilomita 600.202. Madaraja tulionayo kwa sasa hivi ni madaraja 30. Amani na umoja ni nguzo ya maendeleo yetu. Naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kuwasilisha taarifa fupi ya hali ya huduma ya maji katika wilaya ya Hai kabla ya uhuru na baada ya uhuru na mafanikio. Mheshimiwa mgeni rasmi, hali ya huduma ya maji katika wilaya ya Hai kabla ya uhuru ilikuwa takribani asilimia 20 ya wakazi wote wa wilaya ya Hai. Huduma hii ilikuwa ikitolewa kupitia mifereji ya asili, vijito na chemchem zilizopo maeneo ya milimani na baadhi ya maeneo ya tambarare. Maji hayo yalikuwa sio salama na yalisababisha magonjwa yaenezwayo kwa njia ya maji kama vile kichocho na kipindupindu kwa kuwa yalikuwa hayatibiwi. Katika kipindi hicho, wananchi walikuwa wanatembea umbali mrefu kufuata huduma ya maji. Pia kulikuwa hakuna wananchi waliounganishiwa maji majumbani na hakuna virula vya maji kwa maana ya zile water domestic point. Mheshimiwa mgeni rasmi, hali ya huduma ya maji katika wilaya ya Hai baada ya uhuru, kwa maana mpaka sasa miaka 61 hii ya uhuru. Katika kutimiza miaka 61 ya uhuru, serikali kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo katika wilaya ya Hai imetekeleza jumla ya miradi 21 mikubwa ya maji yenye gharama ya shilingi bilioni 50 ili kuboresha huduma ya maji kwa wananchi. Miradi hiyo imeweza kufanya vijiji vyote 62 vilivyopo katika wilaya ya Hai kupata huduma ya maji safi na salama. Na kati ya vijiji 62 vilivyopo katika wilaya ya Hai, vijiji 54 vinahudumiwa na Wakala wa Maji na Usafi wa Mazingira Vijijini kwa maana ya RUWASA chini ya bodi nne za maji zilizopo, na vijiji nane vinahudumiwa na Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira Moshi Mjini kwa maana ya MUWASA, ambapo mpaka sasa kaya 28,712 wameunganishiwa huduma ya maji majumbani na kuna virula 857, vyanzo vya maji 21, mtandao wa mabomba wenye urefu wa kilomita 1062.5 na matanki ya kuhifadhia maji 97 yenye ukubwa tofauti tofauti, pia matanki 254 ya kuvunja nguvu ya msukumo wa maji. Na kutokana na kuwepo miundombinu hiyo kumefanya hali ya upatikanaji wa huduma ya maji katika wilaya yetu kufikia asilimia 89 hadi sasa. Mheshimiwa mgeni rasmi, mafanikio yaliyopatikana katika kipindi cha miaka 61 ya uhuru katika sekta ya maji wilaya ya Hai ni kama ifuatavyo. Kwanza ni kuongezeka kwa hali ya upatikanaji wa huduma ya maji hadi kufikia asilimia 89 kutoka asilimia 20 kabla ya uhuru. Pia kuongezeka kwa vyanzo vya maji 21 vinavyotumika kwa matumizi ya binadamu kutoka vyanzo vitano kabla ya uhuru.
Vilevile kuongezeka kwa urefu wa mtandao wa bomba kwa wananchi kutoka kilomita 12 kabla ya uhuru hadi kufikia kilomita 1062.5. Na kwa sasa maji yanayotumika kwa wananchi yanatibiwa kitaalamu tofauti na kipindi kabla ya uhuru, hivyo kuondoa magonjwa yanayosababishwa na ukosefu wa maji safi na salama kama vile kichocho na kipindupindu. Vilevile kuwapunguzia wananchi umbali wa kwenda kupata huduma ya maji na hivyo kusababisha shughuli za kiuchumi kukua, na mpaka sasa kaya 28,712 zimeunganishiwa huduma ya maji majumbani na kujenga pia virula 254. Vilevile tumeweza kuongeza kama nilivyotangulia kusema matenki ya kuhifadhia maji 97 ambao kabla ya uhuru yalikuwepo kama matenki 4. Vilevile uwepo wa matenki ya kupunguzia nguvu ya msukumo wa maji 254. Miaka 61 ya uhuru, amani na umoja ni nguzo ya maendeleo yetu. Kwa niaba ya meneja wa RUWASA wilaya ya Hai, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kuwasilisha.